Mzigo unaanzia katika duka la madawa, na hapa tunamwona mama moja hivi akionongea na mfamasia. Mama huyu anamwomba sana huyu mwamba ampatie dawa, kwani anajihisi vibaya sana, na mama huyu anamhakikishia huyu mwamba kwa mtoto wake ataleta hiyo hela. Huyu mfamasia akakataa kumpatia dawa na akamwambia akamsubiria mtoto wake arudi kwanza ndio aje achukue dawa. Mama huyu akamwomba sana huyu mwamba, ila mjomba akakataa kata kata kumpatia dawa huyu mama. Baada ya muda tunamwona bidada ambaye anaitwa Nora akiwa anatembea haraka haraka barabarani, na kwa bahati mbaya bidada anagongwa na gari, na mtu ambaye amemgonga huyu bidada anaitwa Declan. Mwamba chap kwa haraka akashuka kwenye gari kisha akamchukua Nora na kumpeleka hospitalini. Na hapa wamba wanaonekana wapo hospitalini na Nora ndio anaamka. Bidada anashangaa shangaa tu na haongei kitu chochote. Declan akamuuliza Nora jina lake ni nani. Nora anamtazama tu ila ajibu kitu chochote. Declan akamuuliza daktari, mbona bidada haongei? Daktari akamwambia yupo kwenye shock tu ndio maana haongei. Na hapa daktari pia akamwambia Declan, Nora ameumia uti wa mgongo kidogo sana, hivyo itambidi atumie wheelchair huku akinafanyisha mazoezi na tarudi katika hali yake ya kawaida. Declan akakubali. Daktari huyu akamwambia Declan inabidi aende naye nyumbani kwake. Declan akakubali, ingawa hamjui kabisa huyu bidada ni nani na ametokea wapi. Na baada ya muda Declan anamleta Nora nyumbani kwake, na hapa wanapokelewa vizuri na mfanyakazi wa Declan ambaye anaitwa Melody. Declan akampatia maelezo yote Melody namna ya kumwangalia Nora. Melody akakubali. Nora yeye ameumia uti wa mgongo, hivyo kitu ambacho hakifanyi kazi katika mwili wake ni miguu peke yake, hivyo bidada hawezi kutembea tu, ila kuongea anaweza na hata kushika kitu anaweza. Na siku hii Melody akamwandalia chakula Nora, ila bidada akakimwaga na kuvunja sahani. Declan akaja hapa, mjomba akaendelea kumbembeleza Nora ili ale chakula alafu anywe dawa, kwani hiyo ndio njia pekee ambayo itamfanya arudi katika hali yake ya kawaida. Mwamba anamjali sana Nora, ila Nora yeye haongei kitu chochote, anawatazama tu. Na siku hii hii mchumba Declan anakuja, huyu anaitwa Ivy. Mwamba anampokea vizuri mchumba wake, na wamba wakiwa wapo sebleni wanapiga story, wanasikia kengele ikiwa imegongwa. Ivy akashangaa ni nini ambacho kinaendelea hapa. Declan akakimbilia chumbani kumwangalia Nora, na huku mwamba akamuuliza Nora ana shida gani, ila bidada kala buyu haongei kitu chochote. Ivy na yeye anakuja hapa na anamuuliza Declan huyu ni nani. Declan akamchukua Ivy na kumpeleka chumbani kwake, na huku akamuuliza kila kitu Ivy. Ivy akamwambia Declan angemwacha kule kule hospitalini Nora. Mwamba anasema asingeweza kufanya hivyo kwani yeye ndo chanzo cha haya matatizo yote. Mjomba anamtuliza Ivy na bidada akamuelewa mchumba wake. Okay sawa, kesho yake Ivy anaonekana anaongea na rafiki yake kwenye simu. Rafiki wa Ivy anaitwa Bella. Wajomba akiwa wanazungumza anasikia mlio wa sahani imeanguka na imevunjika. Bella akamuuliza Ivy ni nini ambacho kinaendelea. Ivy akamwambia atampigia, kisha akaenda kwenye chumba cha Nora na huku akamfokia sana Nora na akamwambia anataka kuwatia hasara tu. Melody anamtuliza Ivy na anamwambia bosi wake alisema Nora asifokewe. Ivy hakutaka kuelewa. Nora yeye anawaangalia tu. Ivy akafoka sana, ila Melody anamtuliza. Sasa baadaye Declan alivyorudi nyumbani, Ivy akamfuata na akamwambia mtu wake amevunja sahani nyingine. Declan akamwambia Ivy hiyo sio kesi, yeye atanunua sahani mpya. Ivy akamaindi kinoma na akamwambia Declan yeye ndo anamdekeza sana Nora. Declan yeye anajaribu kumtuliza Ivy, ila Ivy yeye tayari ameshamaindi. Na muda kwenda kulala, Declan akaenda kumwona kwanza Nora. Mjomba akamwongelesha bidada, ila Nora yeye ajibu kitu chochote. Declan akamwambia Nora kesho daktari wake mazoezi atakuja kumuona. Nora bado hapa akalabuyo. Mjomba akamtakia siku mwema Nora, kisha yeye akaenda kulala. Na kesho yake asubuhi daktari wa mazoezi anakuja kumfanyisha mazoezi Nora. Mjomba anamwongelesha Nora, ila bidada kala buyo, na hapa Nora akamng'ata huyo daktari. Mjomba akamaindi sana na akasema amekuja hapa ili kumsaidia, ila yeye anamng'ata. Kisha baada ya kusema haya, mjomba akasepa zake. Ivy naye akaja hapa na akaanza kumfokea sana Nora. Nora akamtemea mate Ivy. Ivy akakasirika sana na hapa akataka kumpiga, ila bidada akajizuia. Ivy akatoka hapa na akaenda kumripotia hili Declan. Declan akasema ataongea naye. Ivy akamaindi kinoma na hata akamwambia Declan yeye ndiye anamdekeza sana Nora na ndio maana yupo hivi. Declan akamwambia siwaze, yeye ataenda kuongea naye. Declan akabadilisha nguo kisha peaceful akaenda kuongea na Nora. Mjomba akamwambia Nora kitu ambacho amekifanya leo sio kizuri, kwani daktari alikuwa na lengo la kumsaidia ili aweze kutembea tena. Mjomba akamwambia Nora pia kwa Melody amesema siku hizi anakataa kula matunda. Mjomba akamshauri sana Nora asiwe anafanya hivyo. Nora yeye anamtazama tu. Mjomba hapa akamtakia usiku mwema Nora, kisha yeye akaenda kulala. Okay sawa, kesho yake asubuhi Ivy anaenda chumbani kwa Nora na hapa anamkuta bidada amejikojolea. Ivy akamaindi kinoma na akamfokea sana Nora, kisha akamwita Melody ili aje amsafishe. Melody yeye anaonekana hana noma kabisa na Nora, mwenye shida ni Ivy tu. Bidada anatambua kabisa shida ambazo anazipitia Nora na ndio maana anamtreat vizuri. Na siku hii hii rafiki yake na Ivy ambaye anaitwa Bella akaja kumtembelea. Hapa Bella akamuuliza Ivy huyo kilema yuko wapi? Ivy akamweleza kila kitu.
Bella. Bella akamwambia Ivy inabidi atafute suluhisho mapema, kwani akichelewa Declan anaweza kampenda Nora. Ivy akamwelewa rafiki yake, na baada ya Bella kuondoka, Ivy akamwita Melody na akamwambia amwandalie matunda, kwani yeye ataenda kumlisha Nora. Melody akamwelewa. Ivy akaenda kumlisha Nora, ila Nora akakataa kula. Ivy akamaindi kinoma, kisha akamwita Melody alafu akamwambia amwite na mlinzi ili waje wamshike Nora, alafu wamlazimishe kula haya matunda. Melody akafanya hivyo na mlinzi akaja hapa. Wamba wakajaribu kumforce Nora ale haya matunda, ila Nora akakataa. Melody anaonekana hasapoti kabisa kitu ambacho anakifanya hapa Ivy, ila bidada anafanya hivi tu kwa sababu Ivy na yeye ni bosi wake pia. Sasa baadaye jioni, baada ya Declan kutoka kazini, Mwamba akaenda tena kumuona Nora. Mjomba anaongea tu, ila Nora yeye hamjibu kitu chochote. Declan akamwambia Nora kama atahitaji kitu chochote basi asisite kupiga kengele, kisha yeye akasepa zake. Nora akajua kabisa kwa Declan anamkubali sana, mwenye shida ni Ivy tu ndani ya hii nyumba, na bidada yeye kala buyu tu, hazungumzi na mtu yeyote. Siku nyingine tena Ivy anamfuata Nora. Hapa Ivy anamwongelesha Nora, ila bidada hajibu kitu chochote. Ivy akamfinya akidhania huenda ataongea, ila Nora akakausha hivyo hivyo, hakuzungumza kitu chochote. Ivy akamaindi kinoma, na baadaye Bella anakuja tena kumtembelea Ivy. Ivy akamwelezea kuwa amejaribu kufanya kila kitu ili Nora aongee, ila hajazungumza kitu chochote. Bella akamshauri Ivy wamchukue Nora na kumpeleka sehemu ambayo ombaomba wapo, alafu wamwache huko, na baadaye wakienda kumchukua basi atakuwa na nidhamu ya kutosha. Ivy akakataa, ila Nora akamlazimisha na hata akamsisitiza sana, na final Ivy akakubali huu mpango ufanyike. Baadaye usiku Declan anarudi, na hapa mwamba anaonekana anaongea na Nora. Nora akataka kumjibu, ila Ivy akaingia hapa, kisha akamchukua Declan na kuondoka naye. Hivyo bidada kuna kitu ambacho alikuwa anataka kukisema, ila amekatishwa na Ivy. Kesho yake Bella anamchukua Nora na kumpeleka sehemu ambayo ombaomba wapo. Bidada akamwacha huko, alafu yeye akarudi kwa Ivy tena na akamwambia Nora akirudi hapa basi atakuwa na discipline nzuri sana. Wajomba wao wana party tu, ila Nora yeye yupo na ombaomba, na hapo kuna Msamaria ambaye anapita na mwamba anapatia hela ombaomba. Pia hapa kwa vile ni barabarani, yule daktari anapita hapa na mjomba akamwona Nora. Mwamba akashangaa sana na kadhania huenda Declan amemtelekeza ubidada. Mjomba akampiga simu Declan na akamuuliza nini ambacho kinaendelea. Declan mwenyewe akashangaa sana na akamwambia huyo daktari amtumie location. Mjomba akakubali, kisha akafanya hivyo. Na baada ya muda kidogo tu kupita, Declan akamfuata Nora, kisha akarudi naye nyumbani kwake. Mwamba akamaindi sana Ivy, kisha akamwambia apaki vitu vyake alafu aondoke katika hii nyumba. Ivy akamwomba msamaha Mwamba, ila mjomba akakatakata kata akamwambia afanye aondoke. Hivyo hapa Ivy aliondoka, na baada ya hapa Mwamba akaenda chumbani kwa Nora, na hapa akajaribu kumwomba msamaha bidada kwa kitu ambacho amefanyiwa na Ivy, na kwa mara ya kwanza kabisa Nora akaongea. Declan akashangaa sana, na hapa mjomba akamuuliza Nora anaitwa nani. Nora akajitambulisha, na hapa Nora akamwambia Declan siku ambayo alimgonga na gari alikuwa anaelekea pharmacy kurudisha dawa ili achukue simu yake, kwani aliweka bondi ili achukue dawa za mama yake. Declan akamwambia Nora asiwaze kuhusu matibabu ya mama yake, yeye atasimamia. Nora akamwambia Declan mama yake alishafariki kutokana na kucheleweshewa dawa, na ndio maana alikuwa anazirudisha zile dawa pharmacy, alafu akachukua simu yake. Na bidada anaongea kwa uchungu kwa chanzo cha kifo cha mama yake ni wale wa famasia walikataa kumpatia dawa. Hivyo bidada anasema kama angepatiwa dawa basi mpaka sasa hivi mama yake angekuwa yupo hai. Declan akamwonea huruma sana Nora na hapa akambembeleza. Okay sawa, kesho yake tena Declan na Nora wanaongea vizuri sana, na Declan anamwambia Nora leo daktari wako mazoezi atakuja kumuona. Nora akamwelewa mwamba, na baada ya muda daktari akaja, na daktari huyo leo na Nora wakaongea vizuri sana, na wamba wakafanya mazoezi bila kusumbuana. Na baada ya siku kadhaa kupita, Nora anaonekana anaendelea vizuri na sasa anatembea na magongo. Declan na yeye anampatia zawadi ya laptop, kwani Nora alimwambia yeye ni mwandishi wa filamu. Pia Declan akamwambia Nora ajiandae, kwani alisikia kuna mashindano ya waandishi, hivyo anamtaka Nora na yeye ashiriki. Nora akakubali. Nora na Declan wakawa karibu sana, na bidada akanunuliwa nguo za kutosha. Pia mjomba akampeleka out bidada, na wamba akiwapo kwenye restaurant. Bella akawaona. Bidada akampiga simu Ivy na kumweleza juu hili jambo, na hata kupita muda mrefu sana Ivy akarudi nyumbani kwa Declan, na bidada akamwambia Declan ana ujauzito wake. Declan akasema hilo swala haliwezekani, ila mwamba akamwambia Ivy sio kesi.
Kesho wataenda hospitalini kwa ajili ya kupima. Ivy akakubali, na kesho yake jioni Declan anaporudi nyumbani anakuta Nora amechukua vitu vyake na kuondoka. Mwamba akamuuliza Ivy amemfanya nini Nora. Ivy akasema yeye hajamfanya kitu chochote. Mjomba hapa akakumbuka, kisha akamchukua Ivy na kwenda naye hospitalini kwa ajili ya kupima ujauzito. Na baada ya muda mwamba anaonekana wamesharudi nyumbani. Ivy hana ujauzito wote. Declan akazidi kumaindi na akamfukuza Ivy katika nyumba yake. Ivy akasepa zake. Sasa maisha yanasonga, Declan anazidi kuchanganyikiwa tangia Nora aondoke. Mwamba ameshamtafuta sana bidada ila hajafanikiwa kumpata. Melody akaona hili sasa ni so, na asipoangalia atampoteza bosi wake. Hivyo bidada akampiga simu Nora na akamwambia arudi, kwani bosi wake hali yake ni mbaya sana. Nora akakubali na akasema atarudi, na bidada kweli hakuchukua muda mrefu sana akarudi. Declan akafurahia sana, wajomba wakaungana na bidada akasema alishiriki yale mashindano na alifanikiwa kushinda. Hivyo kuanzia sasa Declan na Nora ni wapenzi na mzigo ukisha hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napoziweka hapa. Pale Instagram mimi natumia Dullekid, fanya kupita pale na unifollow. Na pia nikupatie good news kutoka Sasi Sky. Kwa mahitaji yote ya tiketi za ndege basi usisite, fika Sasi Sky, kwani kuna punguzo bab kubwa, alafu unaweza kulipia kidogo kidogo na ukimaliza ukapata tiketi yako. Ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.